Asanteni sana. Moja kwa moja leo ningependa tu tuhimizane kuhusu kumtumikia Mwenyezi Mungu na kujifanyia ibada sisi wenyewe. Jana nimefunzwa mafunzo mazuri sana. Ukweli unaweza pata mtu anaamua kufunga, anafunga kwa sababu ya maisha yake, anafunga kwa sababu ya kitu fulani. Na nikafundishwa kwamba before ufunge umejichunguza ya kwamba matendo yako ni mazuri, na tukafunzwa kwamba matendo yako na uzito hata kuliko kufunga. Matendo yako yako na uzito hata kuliko kuomba. Unapokuwa na matendo mzuri ndani ya maisha yako, yako na uzito hata kuliko kwenda milimani kuomba. Sababu unaweza toka hapa uende milimani kuomba, unalia machozi mpaka hata makamasi inatoka, lakini matendo yako ni mabaya. Umejaa na chuki, umejaa na wivu, umejaa na roho mbaya, unachukia ni kuhani wako, unachukia washirika, unachukia viongozi kanisani. So tulifundishwa kwamba matendo yako yako na nguvu kuliko hata kufunga. Ndiyo unajua kusoma Biblia, utachukua unasoma Biblia, matendo yako ni mazuri. So before ukuje katika hizo vitu zote, tangulia kwanza ujichunguze matendo yako ni mazuri, umesamee, unafata zile nyayo za Mungu jinsi ambavyo anataka, sababu tumesimama sorry kwenye level moja usiku na mchana, tutafanya namna gani? Na ukweli ukichunguza matendo ndio the first priority kwa maisha ya mwanadamu. Unapokuwa na matendo mazuri, Mungu hawezi delay kujibu maombi yako. So tutafanya namna gani? Tujifunze, let us learn kukuwa na matendo mazuri. Ndiyo wewe unakimbilia kuomba, but kabla hujaomba, are you good? Una request Mungu mambo mazuri, unamuomba mambo mazuri ndani ya maisha yako. Wewe ni mzuri kwanza? Are you good first? Ujichunguze. So tulifundishwa kwamba wewe mwenyewe before ukimbie milimani kuomba, kwanza jichunguze matendo yako, sababu matendo yako ndio yatakuzalishia kile ambacho unahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Matendo yako ndiyo itakuzalishia kile ambacho unataka kwa Mwenyezi Mungu. So tulihimizwa kwamba kitu cha kwanza tuangalie tabia zetu ziko sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu before tuende kwenye mkesha. Ukesha unalia, unaomba, uko sawa machoni pa Mungu? Sababu wengine hata tunakimbilia kwenda kufunga kule milimani, unafunga hata unakosa kula chakula yako, lakini umesahau hata kusamehe, umesahau hata kuomba msamaha, umesahau hata kusaidiana, umesahau kutoa chuki ndani ya roho yako, umesahau kutoa zile mzigo ambao umeweka ndani ya roho yako. Tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani ndio tukampendeze huyu Mungu? Tutafanya namna gani ndio tukampendeze huyu Yesu? Tunalia usiku na mchana, tunalia, we are crying, tunalilia Mwenyezi Mungu, lakini tumeshindwa kujichunguza kwa ajili ya matendo yetu. Oh God. Unajua ni uchungu sana, my brother and sister, ni uchungu sana. Unake chakula yako umefunga kwa ajili ya wiki moja, but ndani ya roho yako umeshindwa hata kusamehe. Ndani ya roho yako umebeba mizigo.
Ndani ya roho yako umejaa na chuki, ndani ya roho yako unajua wanadamu wanalia, wanadamu wanalia, wanadamu wanalia kwamba Mungu anaajibu maombi yao, lakini yale maombi ambayo tunaenda mbele za Bwana si yale maombi ambayo tunaomba Mungu, si maombi halali. Tunaenda mbele za Bwana, kitu cha kwanza matendo yetu ni mabaya. Tunaenda mbele ya Bwana kumwomba, tumejaa na chuki, oh God. Unajua saa ingine Mungu sisi hatujui, saa ingine vitu zingine tunapotaka kuja mbele zako uwanga hatukumbuki nafaa tufanye. Baba, tukumbushe, tutusamee, sababu tumekuwa wadhaifu ndani ya wokovu, tumekuwa wadhaifu. Unajua Mungu kuacha chakula tu unafunga kwa sababu ya jina lako na unapata umetoka bure. Mungu, unajua it's so painful. Imagine unajinyima usingizi, unaenda kwa mkesha, unakesha na wenzako wanalala, unakesha na wenzako wanalala, lakini umesahau matendo yako ni mabaya. Oh God, umeenda milimani. Oh God, unatoka huko bure, nothing you have done. Unajua hiyo message iliniuma, unajua hiyo message iliniuma, unajua message iliniuma. Oh God, kumbe maombi yetu kudelay ni kukosa kujichunguza matendo yetu. Tutaambia Rabii nini? Rabii, oh God. Before tuende tukeshe, before tuende tufunge, before tuende kwenye maombi, tujichunguze kwanza. Tangulia utubu tu, tangulia kuconfess. Na baada ya kuconfess, usiconfess tu kwa sababu ya unataka kuombe, usitubu tu kwa sababu unataka oh God, sababu unataka kwenda kwenye kufunga. Tubu kwa kumaanisha, oh tabii. Asante.